Tanzania tumekosa mwamuzi hata mmoja ambaye ataenda pale kuwakilisha pale Ivory Coast. Sasa ni kwamba tuna ligi japokuwa kwa maana tuna ligi bora kabisa kwenye ule wenyewe wanasema ligi tano bora, tupo katika ile safu ya ligi bora tano Afrika, lakini kwa upande mwingine tumekuja kushuhudia kwamba hatujamuona refari yoyote akiweza kufika pale. Sasa tutakacho kuangalia na kwako wewe pia utakuja kuzungumza, tuone kwa maana ni kitu gani ambacho kimepelekea mpaka kuweza kukosa kuwa na waamuzi pale ambao wanaweza kuwakilisha nchi ya Tanzania. Sasa kwanza tukamsikilize mwenyewe afisa huyu, ndio ni mtendaji huyo, mtendaji pia mkuu wa ligi hiyo ya kuu hapo Tanzania Bara, Almas Kasongo, kwanza akilijibu swali hili, alafu then baadaye Saidi tuje tuzungumze mimi na wewe na wale wasikilizaji ambao wanatusikiliza hapa. Almas Kasongo yeye akizungumza, na karibu Almas Kasongo, utupe ufafanuzi.
Ni kweli nimeiona hiyo taarifa kupitia kwenye magrupu mbalimbali. Nimeiona hiyo taarifa na bahati nzuri baada ya hiyo taarifa kutoka, ingawa sio rasmi mpaka sasa hivi kwa sababu kwangu mimi sijaipokea official, lakini bado naamini taarifa sahihi, Kwa hiyo unaweza ukaona watu wakaanza nayo kuijadili, kutoa maoni tofauti tofauti. Kwangu mimi naichukulia kama ni changamoto, na siku zote inapokuwa changamoto, basi nyinyi watendaji na wahusika wenyewe wanapaswa kuichukulia very positive, kuona ni namna gani ambavyo wanaweza wakaipokea hiyo changamoto na baadaye kuibadili kuweza kuwa ni jambo ambalo litakuwa na manufaa kwao, litakuwa na manufaa kwetu. Mambo haya ya uteuzi hususan katika eneo la uamuzi ni jambo ambalo lina vigezo vyake, na mimi sitaki kuamini waliochagua, walioteua, sitaki kuamini kwamba wamekosea, wala sitaki kuamini kwamba wamependelea watu fulani na kutokupendelea watu fulani. Mimi naamini wamefanya maamuzi kulingana na vigezo walivyokuwa navyo. Naamini kwamba wamefanya maamuzi sahihi. Kwa hiyo kwetu sisi inabaki kuwa kama changamoto, inabaki kuwa changamoto kwa waamuzi wenyewe, inabaki kuwa changamoto kwa sisi waendeshaji, kwa maana ya watawala, wasimamizi wa ligi yetu, lakini haiondoi ukweli kwamba tunaendelea kufanya vizuri katika ile eneo, na ndio maana unaweza ukaona kwamba waamuzi wetu wamekuwa sehemu ya mashindano mbalimbali haya yanayosimamiwa na CAF katika level ya vilabu, lakini pia katika level ya timu za taifa. Lakini imetokea bahati mbaya hatukuweza kutoa mwamuzi kuelekea kwenye maandalizi hayo ya fainali hizo za AFCON 2023. Kwa hiyo kama nilivyosema awali, kwetu sisi tunaichukulia kama ni changamoto, na unapolichukulia jambo kama ni changamoto, yani chance ya kufanikiwa inakuwa ni kubwa zaidi wakati ujao kuliko ukilichukulia kama ni madhaifu na mambo mengine. Kwa hiyo naweza nikaanza kwa mtazamo huo kiukweli.
Ni mtendaji huyo mkuu wa bodi ya ligi kuu pale Tanzania Bara, Almas Kasongo, yeye akija na ufafanuzi wa moja kwa moja akizungumza kuhusiana na kukosa waamuzi pale AFCON. Na kwa sasa Saidi, limekuwa ni jambo kubwa kule mitandaoni. Ukifika mitandaoni imechafuka kweli kweli, tunaona ubora, kwa sababu tunachokiangalia Saidi ni kwa maana ubora wa ligi yetu. Tuko katika nafasi ya 5, kwa hiyo ni moja ukisema kwa maana zile 5 bora sisi tumo, yani ukizungumza kwenye swala la 10 bora sisi bado tunabaki kwa tumo, na sijui kitu gani ambacho kimepelekea mpaka sasa tumeweza kukosa pale AFCON kwa ajili ya kuweza kuiwakilisha Tanzania, na tupo katika ubora wa nafasi ya 5 kwenye ligi yetu. Hem, tutazame.
Amuri, sisi kama nchi tumepata. Sisi kama nchi Tanzania imequalify kwenda Africa Coast.
Ndio. Ndio.
Sawa, kwenye Africa Cup of Nations, sio?
Ndio.
Ila eneo jingine ambalo tunalizungumzia ni eneo la marefari.
La marefari.
Kwanza tujue sisi tuna refari wangapi wenye beji ya FIFA. So tuko na marefari 17 wenye beji ya FIFA. I think 7 ndio marefari wa ndani, waliobakia ni wasaidizi. Kwa hiyo idadi hiyo ni kubwa. Zanzibar inahusisha marefari wawili kwa maana ya Msomali pamoja na Ali Kibo.
Mmoja ni wa ndani na mwingine ambao hao walikuwa wana vigezo vya kwenda huko.
Ambao wao wako kafu kule moja kwa moja. Ya ndio, ya.
Yani wangechaguliwa kwa vigezo ambavyo CAF wameviweka, walikuwa na nafasi ya kwenda kushiriki AFCON kama wangekuwa wamekidhi, yani wana sifa za awali ni kuwa na beji ya FIFA.
Ndio. Ya kwenda kule kushiriki AFCON. Ndio. Ya wamechaguliwa, yani kama ingekuwa ndio.
Kwa hiyo tunao watu 17 hapa wenye beji ya FIFA, yani Tanzania nzima.
Jumla hiyo.
Jumla watu 17.
Ndio.
7 ni wa ndani, waliobakia ni assistants.
Ndio.
Yani ukizungumzia 7 pamoja na huyu ambaye tuna sisi kwa maana ya Msomali wanamuita. Sasa nini kipo? Ubora wa ligi hauhusiani na maamuzi ya refari. Ligi yetu inakuwa bora kwa mambo mbalimbali. Moja ni kufanya vizuri kwa timu zetu kwenye mashindano ya kimataifa, lakini pia kufanya vizuri kwenye mitandao, hasa kwenye viewers kwa upande mwingine.
Ndio.
Yani ligi ambayo huwa inaingiza watu wengi, au inatizamwa na watu wengi zaidi kwa bara la Afrika. Yani ni timu ambayo iko hivyo. Lakini pia unajumuisha na eneo la tuseme ulipaji mishahara, viwango vile na vitu vingine, kwa sababu kuna mambo mengi ambayo ligi huwa inafanya kwa bora.
Yanafanya ligi iwe bora.
Lakini la kwanza ni ku make sure kwamba timu zetu huwa zinafanya vizuri kwenye mashindano ya kimataifa. Sasa hapa ndio huwa kuna sababu ambayo inapelekea sisi kuonekana kwa bora. Lakini kwenye swala la marefari, kwa nini wakose nafasi ya kwenda huko?
Ya marefari
Ni kwamba ubora wa marefari wetu haitegemei na ubora wa ligi yetu sisi. Hivyo ni vitu viwili tofauti kabisa.
tofauti na
Kwa hiyo tunasikitika sana kwa sababu tuna marefari 17 wenye beji ya FIFA, lakini no doubt kwamba hakuna hata mmoja aliyopata nafasi ya kwenda huko. Ni kwa sababu ya wao wenyewe kwenye kutekeleza majukumu yao kwenye sheria 17 wakati wanapopewa hizo zamana, kwa sababu unapokuwa una beji ya FIFA, CAF wanachokuwa wanakifanya huwa wanatuma match assessor, mtu anakuja kukuassess bila wewe mwenyewe kufahamu. Wewe leo Frank Komba una beji ya FIFA au una Soro Msomali unachezesha mechi, wao wanachokifanya wanakufuatilia na kukumonitor kama kweli una huo ubora, na zile max zao huwa zinaanzia kwenye 10.
Ndio.
Kwa hiyo ukishuka kiwango kwenye 5 mpaka 6, wao huwa hawana shida na wewe. Kwa hiyo wao wameshaweka ile category kwamba wewe katika masuala haya tunakupa max 8 mpaka 9 au tunasema 10 mpaka 8 au mpaka 7 ndio mwisho tunaweza kumchukua hapo.
Yeah.
Kama chini ya hapo unakuwa tena upati hizo nafasi. Kwa hiyo watu wanakuassess kwa kile ambacho unakuwa unakifanya. Kwa hiyo sasa, je, angalia amri manunguniko ambayo huwa yanapatikana wakati ligi inapokuwa inachezeshwa na hawa marefari wetu na wengine wakinasibishwa na timu. Unaweza kunasibishwa na Yanga, Simba, Azam kulingana na maamuzi unayofanya uwanjani. Pengine wewe wala huna upendeleo na timu yote, lakini kufanya maamuzi yako kupindisha zile sheria au kutokusimamia sheria ipasavyo, kuonekana wewe labda unabeba timu moja, vitu ambavyo vinakuwa ni vigumu. Lakini angalia kwenye michezo ya kimataifa ambazo timu zetu za Yanga na Simba huwa zinacheza, marefari wanapotoka nje, jinsi ambavyo wanakuwa wana umakini wa hali ya juu kwenye kutekeleza, kwenye ile implementation ya hizo sheria 17 uwanjani. Kwa hiyo human errors of course huwa zinapatikana, lakini ni kwa kiwango gani kuweza kuipoteza mechi kwa sababu ya makosa ya refari. Watu mara nyingine hizo ni miongoni mwa sababu ambazo zinapatikana. Kwa hiyo marefari wetu sisi ni lazima wajitathmini. Kama taifa huwa tunaumia kwa nini watu hawakupata hiyo nafasi ya kwenda huko, lakini ukweli kwamba ubora kwenye kutekeleza sheria 17 zinazoonekana kwetu sisi wakati mwingine huwa tunazipindisha, na wakati mwingine timu kuweza kupata faida kwa sababu ya makosa ya refari na kuweza kushinda hizo mechi. Kwa hiyo haya ni makosa ambayo wakati mwingine marefari wetu wanapaswa kujiuliza mara mbili mbili, kwa nini hawamo, na kuongeza bidii. Wakati mwingine kuna mmoja alibahatika mwaka jana ule, Frank Komba alipata nafasi, lakini refari mmoja.
Frank mmoja pekee.
Kwa hiyo mwaka huu hatuna kabisa. Kwa hiyo hii ni swala ambalo linakuja kwa sababu ya wao kuwa katika kiwango hafifu kwenye kutekeleza majukumu yao ndani ya mechi wanazopewa, ama za ndani na ziwe za kimataifa, ndio huwa wanakuwa kuna match assessment.
Yeah. Ndio. Ama kimataifa.
Kwa hiyo mbali ya match commissioner, CAF huwa wana hiyo tabia, karakta hiyo wanayo. Amuri unafanya kitu fulani, anatuma mtu wewe kuja kukufanya assessment kile unachokuwa unakifanya, alafu kuna taarifa inapelekwa pasi na wewe kuja kufahamu.
Yeah. Zinapelekwa kule.
pasi na shirikisho wenyewe kujua. Kwa hiyo hawa ndio huwa wanakwenda kutoa maamuzi kwa sababu kwa hiyo taarifa zinapokuwa zinakuja kwamba wewe umo humo, huwa hujulizi, unasema wazi kwamba mimi sikufikia vile viwango na mimi natakiwa ujirekebishe.
Ama taarifa ndio. Ndio. Okay. Sawa, ni hivyo kwa upande wa waamuzi wetu hao, na tunazungumza waamuzi wetu kwa sababu sisi tumepata kuqualify pale kushiriki kwa upande wa AFCON Tanzania, ni jambo kubwa. Ukizungumza kwa upande wa Tanzania, kwanza tuanze hao kwa sababu Tanzania ni kizingiti, alafu then anakuja tena wenyewe matofali ama anakuja mabati kwa upande wa Simba na Yanga ambao wao wanashiriki kwa upande wa kule Kafu. Kwa hiyo ni jambo kubwa ambapo tunaendelea kupeperusha bendera vilivyo kabisa. Ni hiko ambacho amepata kuzungumza kwa upande wa waamuzi. Mimi naomba tuondoke hapo tuelekee sasa kwenye vilabu. Tutazame sasa kwenye vilabu. Baada ya kutazama hilo jambo la kimataifa, tuelekee kwenye upande wa vilabu. Aubin Kramo imekuwa ni tatizo sana Saidi. Na Aubin Kramo nakumbuka kama itakuwa niko sawa, jana juzi tulipata kuzungumza, kati ya siku hizi mbili tumepata kuzungumza Aubin Kramo kuhusiana na kiwango ambacho amekionyesha kule ambapo alipokuwepo Mimosa, lakini akaja pale Simba Sports Club kwa kile kiwango ambacho amekionyesha kule. Baada ya kufika pale injuries zilikuwa zinambeba. Mwenye kutoa taarifa pekee Saidi za kwamba mchezaji yupo katika injury ni madokta ambao wanahusika na wale wachezaji.
Ndio.
Ni mwenye kutoa taarifa na kuweza kutuambia sisi ama kuweza kuiambia klabu, lakini taarifa inakuja kwa sasa, Aubin Kramo atakosekana kwenye mchezo wa Power Dynamos kwa sababu ya injury. Wana Simba walikuwa wanategemea Aubin Kramo, kama nilivyokuambia juzi, nakumbuka hiyo, ni kwamba je, Aubin Kramo ana uwezo wa kuweza kucheza dakika 90 kwa kile kiwango ambacho amekionyesha kwenye zile mechi za kirafiki, lakini taarifa inakuja ni kwamba Aubin Kramo atakosekana kwenye mchezo wa Power Dynamos. Nini ambacho kinamkumba hasa Aubin Kramo kwa sasa? Ni mapema sana, na wana Simba walitarajia kwamba wanaenda kupata mtu sahihi katika safu ya ushambuliaji, lakini by the way kwamba Aubin Kramo anaendelea kubebwa na jambo kubwa, masakata kubwa la majeraha pale katika klabu ya Simba. Nini kinamkuta kwa sasa? Ni wakati gani ambao anapitia Aubin Kramo kwa upande wa Simba?
Ya kwanza jambo la msingi ni wale ambao wamekwenda kumsajili, wamefanya scout na kwenda kumsajili, sio?
Ndio.
Kwanza ni kujiridhisha kama mchezaji huyo yuko fiti kwa 100%.
Angoja kabla hujaanza hapo kuzungumza kunyosha Saidi kwenye suala la usajili. Unajua kuna baadhi ya sajili, kwa mfano kama tumeona kwenye nchi za wenzetu, yawezekana kuna mchezaji amesajiliwa ilhali kwa maana yuko na injury. Tunafahamu kama kina Fabrice Luamba Ngoma alisajiliwa, lakini tulikuwa tunaambiwa huyu mtu yuko katika injury, lakini amekuja amefanya vyema. Yule hatujapata taarifa, alisajiliwa yuko fiti kweli kweli. Baada ya kuja hapa Tanzania tumeona kwa maana tunakuja kuambiwa Aubin Kramo yupo katika injury. Baada ya hapo tukaja tukaambiwa Aubin Kramo amerudi katika zile mechi za kirafiki, lakini tunaambiwa tena Aubin Kramo yupo katika injury. Ni so far ni taarifa mbaya sana hizo.
Ndo kwa maana nimekwambia kwamba wakati unapokwenda kufanya hizi sajili, moja ya vitu vya msingi sana ni kumake sure kwamba mchezaji yuko fiti kwa 100%. Cha